Baadhi ya wanasayansi ni kwamba moja miongoni mwa kinga ni udhu wa sala. Pili, kwa sababu udhu wa sala kwa daima ni mtu msafi. Wanazungumzia usafi, na sisi Waislamu daima ni wasafi. Kila siku tunatawadha mara tano, usafi wa pua, usafi wa mdomo, usafi wa mikono, lakini pia mikono lazima iwe ni misafi daima. Kila unapotoka nje usifanye haraka kwanza kuamkia ndugu zako au watoto wako au mke wako, kwa sababu kwanza kosha mikono yako uweze kujua labda umeshika sehemu, umeamkiana na mtu ambaye labda huenda amebeba virusi vya korona ukaenda kuambukiza. Vile vile jamii nzima, ndugu zangu Waislamu, tunahusia leo wanasayansi wenyewe, na huenda akawa labda sio Waislamu, bali sio Waislamu, wanathibitisha kwamba ibada nzima ya saum ni ibada ambayo inajenga kinga ya mwili. Saumu ya Jumatatu na Alhamisi, saumu za Ayyamul Bidh, hizi saumu zinazidisha nguvu kinga ya mwili. Kwa hivyo hayo matatu, ndugu zangu Waislamu, muhimu sana kuyazingatia. Kwanza, kula vitu ambavyo vina vitamin C au vyakula vya mboga mboga na matunda ambayo yatazidi kupa nguvu kinga ya mwili. Acha visirani, hasira, hasara. Vile vile jitahidi sana uwe ni mtu ambaye anafunga saumu za sunna, ni kinga vile vile au zinaipa nguvu. Sisi jamii nzima ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tunasaidiana katika kuhakikisha kwamba maradhi haya hayatapakai, hasa inapokuwa unamjua mtu labda katika familia au familia kadhaa wanayo maradhi haya, basi bila shaka tuwe kama inavyosema Qur'an, wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni katika wema na ucha Mungu, wala taawanu ala ithmi wal udwan, wala msaidiane katika dhambi na uadui. Katika msaada mkubwa ambao unaweza kuleta katika jamii, ukijua kwamba kuna mtu labda ana maradhi haya, mnasihi aende kutibiwa au simsogelee, au unapojua kwamba katika familia fulani kuna hali za maradhi kama hizi, basi wasiliana nao kwa simu. Hatusemi kabisa kateni mawasiliano nao, bali nenda wajue hali kwa kupitia mawasiliano ya kijamii, kwa kupitia WhatsApp, kupitia kuwapigia simu, basi bila shaka itakuwa umeunga undugu wako pasina kuwa kukata undugu wako. Tusaidiane jamii nzima, jamii itakiwa isaidiane na serikali. Serikali vile vile inawasaidia wananchi kuhakikisha kwamba maradhi haya hayatapakai, lakini pia tujue kwamba maradhi haya yapo nchini, vipi tuweze kudili nayo, vipi tuweze kukinga nafsi zetu mbele ya maradhi haya, vipi tuweze kukinga ndugu zetu Waislamu mbele ya maradhi haya, kwa kufanya nini? Kwa kufanya hizi nasaha ambazo nimezileta leo hapa. Lakini pia namalizia clip yetu ya leo ni kwamba ni dharuri sana watu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya maradhi hayajaja isipokuwa ni kheri. Naam, ni kheri. Allah mtukufu asema, wa asa an takrahu shay'a, huenda mkachukia kitu, wa huwa khairun lakum, huenda ni khairi kwenu. Watu wangapi leo ndugu zangu Waislamu katika khairi ambazo zinaonekana katika hali hii wamerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusikia mawaidha. Walikuwa katika hali ya uasi, leo wanaona da, maiti ipo karibu na sisi. Kwa hiyo maradhi haya yamekuwa sababu ya kurudi kwao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba nasuha. Jambo la mwisho kabisa, msiache kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, dua ambayo inasema Allahumma inni a'udhu bika minal barasi waljununi waljudhami wa min sayyi al-asqam. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba kinga mbele ya kila maradhi ambayo hasa litaje hili janga, taja haya maradhi haya kwa jina hasa, Allahumma inni a'udhu bika min corona. Ewe Allah, najikinga kwako mbele ya virusi vya corona au maradhi ya corona. Vile vile nakuletea leo hapa maneno mazuri kabisa ambayo alikuwa akisoma Imam Imam Ash-Sha'rawi alikuwa anasema, law qala al-insan, nanukuu, law qala al-insan, binadamu mtu akisema kila yawmin, kila siku, astaudi'u Allah alladhi la tadhi'u wada'i'ahu, namkabidhi Allah ambaye hakuna kitachopotea kitachoharibika kwake katika yale ambayo namkabidhi. Nafsi, namkabidhi nafsi yangu, sahati, afya yangu, wa usrati, na vile vile familia yangu, wa khawatima amali, na vile vile amali zangu za mwisho, wa baiti, namkabidhi Allah nyumba yangu, wa ahibati, na vipenzi vyangu, wa mali, na mali zangu, Wa jamia ma an'ama Allahu bihi alayhi, basi na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichonineemesha namkabidhi yeye, kwani kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwake yeye hakuna kinachopata madhara, hakuna kinachougua, hakuna kinachokuwa. Tutawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtegemee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili, na bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulinda, atatuokoa. As'al Allah Subhanahu wa Ta'ala azim, as'al Allah al-azim Rabb al-arsh azim an yashfi kulla marid. As'al Allah al-azim, Allahumma rabb an-nas rabb nabiy an-nas adhhib ba'sa kulla marid, ishfi anta shafi la shafiya wala kafiya wala muafiya illa ant, shifaa la yughadiru saqama kama shafaita man shafait fashfina washf mardana wa marda muslimin. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي جميع مرضى المسلمين ويعافي هذه الأمة المحمدية من كل بلاء وكل سوء. Hadi tutapokutana insha Allah taala katika vipindi vipya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Na mkono kwa mkono hadi peponi.